Haleluya. Na utaratibu wa Mungu ndivyo hivyo ulivyo, kwamba ni dhambi umeitenda, ulikuwa hujui ni dhambi, unahesabiwa dhambi. Usipotubu ni ya kwako, na itakusindikiza mpaka kwenye mlango wa jehanamu, alafu itahakikisha majini na mashetani ya pale getini yamekupokea yakakudumbukiza kule. Yesu asifiwe. Kwa hiyo waliabudu wasichokijua, kwa sababu wangekuwa wanajua wanachokiabudu na ni hatari kiasi gani, wasingeingia kwenye ile ibada, wasingefanya ile patano. Wanajua huyu anaitwa mauti, na kazi ya mauti ni kuua, kuua anytime, muda wowote. Alafu uingie wewe mtu na akili zako timamu ufanye agano na mauti, inakuja haiji. Waliabudu wasichokijua, walifanya maagano na mauti pasipo kujua kwamba huyu ni mauti. Ndiyo maana na Biblia inasema si ajabu, maana shetani naye anajibadilisha awe kama malaika wa nuru. Kwa hiyo anakuja kama malaika wa nuru. Aliwatokea babu zetu kama malaika wa nuru, aliwasaidia kama malaika wa nuru, na babu zetu wakaona ehe, tumepata Mungu wa kutusaidia. Utaratibu wa huyu Mungu ni huu na huu na huu na huu na huu. Tulipozaliwa na sisi wakatudumbukizamo kwenye ile taratibu ya kimila na taratibu ya yule Mungu ambaye amemtokea babu wa kwanza saa hiyo, akamuelekeza. Na sisi tunapozaliwa moja kwa moja, na baba zetu walipozaliwa moja kwa moja kwenye ile ibada. Kwa nini? Ni Mungu wa kwetu anatusaidia. Hakuna asiyetaka msaada, kila mtu anataka msaada, na kwa sababu watu wanapenda misaada, haijalishi sasa anasaidiwa na nani, hata kumuuliza hawezi, ni kwa sababu tu anasaidiwa. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema hilo agano litabatilika na hilo patano halitasimama. Haleluya, haleluya, haleluya. Lingekuwa ni agano la milele, hakuna mwanadamu ambaye angekuwa kapona kwenye hiyo, hakuna. Kwa nini? Shetani alitangulia kumuwahi mwanadamu kuliko Mungu. Mwanadamu alipokorofishana tu na Mungu akawa tayari mikononi mwa shetani. Shetani akaanza kufanya kila alichokuwa anakitaka kwa mwanadamu, mpaka Yesu kuja duniani miaka 2000 iliyopita, wanadamu walishaharibikiwa vibaya mno. Hakuna aliyepona. Biblia inasema wote tulikuwa tumeoza. Hakuna wa kusema mimi nina haki mbele za Mungu. Hakuna wa kunyoosha kidole wa kusema mimi ninamjua Mungu. Biblia inasema wote tulikuwa tumeoza. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana yake shetani alishawahi dunia. Na kwa sababu shetani alishawahi dunia, wote ambao siku ya leo tuna Mungu, tuna Mungu kwa neema. Kwa neema ambayo Yesu Kristo alishakuja nayo. Neema ndio inayotufanya sasa tutoke kwenye maagano, kwenye matambiko, kwenye mapatano na mauti, kwenye mapatano na kuzimu. Tutoke huko, tuingie sasa kwenye mapatano na Mungu. Biblia inasema na Yesu mjumbe wa agano jipya, damu ya kunyunyizwa inenayo mema. Haleluya. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, agano jipya, agano jipya. Isaya 28:18 inasema hivi, na agano lenu mliopatana na mauti litabatilika. Kumbe tulipatana agano na mauti. Yesu kaja mjumbe wa agano jipya. Kumbe kuna agano la zamani, lakini pia tumeletewa agano jipya. Kama tuliagana na mizimu, kama tuliagana na mauti, kama tuliagana na kuzimu, kama tuliagana na uchafu wa kila namna, ni saa sasa ya kutamka kwa vinywa vyetu kama tulivyotamka kwa ile mizimu kwa Yesu. Tutamke kwa vinywa vyetu kwa Yesu kwamba Bwana Yesu, kwa jina la Yesu ulilotupa na kwa damu yako takatifu, kuanzia leo ninatumia hiyo mamlaka, ninaagana na miungu yote ya mila na taratibu zote nilizozifanya, na kila sadaka niliyoitoa leo hii ni mwisho. Haleluya, haleluya. Kwa sababu hakuna agano pasipo maneno kuhusika. Haleluya. Wanapatana kwa maneno, wanapatana kwa matendo. Matendo yanasimama kuwa shahidi na maneno yanasimama kuwa shahidi.
Musa alizungumza jambo moja hivi mbele za Mungu, akamwambia hivi, Mungu, kama utawaua hawa watu na mimi jina langu lifute kwenye kitabu cha uzima. Shetani akawa kanukuu yale maneno. Musa alipokufa tu, shetani akaenda pale alipo malaika kwenye mwili wa Musa, akamwambia, Ise, huyu ni wa kwangu, ninaondoka naye. Yule malaika akamwambia, Bwana na akukemee shetani. Kwa nini? Shetani alikamata, alikoti, alinukuu neno la Musa kwamba futa jina langu kwenye kitabu cha uzima. Haleluya. Shetani akasema good, ngoja afanye hiyo kazi ya Mungu mwisho wa siku wa kwangu, na nina sababu za kumwendea Mungu kwamba alisema futa jina lake kwenye kitabu chako, hukumsikia. Yule jembe akamwambia Bwana na akukemee shetani, likatoweka pale. Haleluya. Na Biblia inasema kwenye Mithali, kila mtu anakula matunda ya kinywa chake mwenyewe. Kila mtu amejitega kwa maneno ya kinywa. Kwa hiyo unapofanya maagano unasema, mnapatana. Shetani anasema na wewe unasema, mizimu inasema na wewe unasema. Haleluya. Kama huwezi kusema, lazima kwenye ile madhabahu ya ile miungu kuna mtu anaitwa kuhani au mchungaji au mtunza madhabahu. Lazima mtunza madhabahu anakuconnect yeye na ile madhabahu au na yule Mungu. Hakifa mtunza madhabahu, sio kwamba uhusiano wako na ile mizimu umekufa. Uhusiano wako na mizimu unabaki pale pale. Akifa mganga wa kienyeji aliyokuconnect kwa shetani, sio kwamba uhusiano wako na shetani unakufa au unabaki pale pale. Ngoja nikutolee mfano wa ukweli. Si unajua kuna wale watu wale wanatusajiliaga line eh? Tunaenda, unataka Tigo? Tigo. Unaitwa nani? Wanakuandika, baadaye wanakupa line. Akifa kwani ule mtandao wako unakufa? Wewe na Tigo mnakuwa mko damdamu. Lakini aliyekuunganisha na Tigo alishakufa, mlishazika. Lakini yeye akifa, sio kwamba ile laini inakufa, ile laini inabaki, na Tigo wanakujua na hela wanakukata. Haleluya. Haleluya. Ngoja, ngoja, ngoja. Akifa mchungaji aliyokuongoza sala ya toba, uhusiano wako na Yesu unakufa? Si unaendelea ingawa mchungaji wako kafa. Haleluya. Haleluya. Kale kabibi kalichokukalisha kwenye kile chungu, kama kalikufa, wewe na chungu bado mko mapacha. Hapo amina ndo siisikii. Nasema I say.